Yalikuwa yameelekezwa katika hazina ya bima ya afya NHIF kwa shughuli za dayalisisi yameinuka mara tatu katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hali hii imeashiria ongezeko la magonjwa ya figo baina ya Wakenya katika kipindi hicho. Hazina hiyo pia imelalamika maongezeko ya malipo kuelekezwa kwa matibabu ya magonjwa yanayotokana na mtindo au mazoea ya kimaisha. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Hazina ya bima nchini NHIF ilipokea madai yenye thamani ya shilingi bilioni 3.8 kutokana na matibabu ya dayalisisi katika mwaka wa kifedha wa 2020 2021. Malipo hayo yameongezeka kwa asilimia 208 kutoka kwa shilingi bilioni 1.2 zilizodaiwa NHIF baada ya mwaka wa kifedha uliokamilika mwezi wa sita mwaka wa 2017. Ongezeko hilo ambalo pia ni la zaidi ya mara tatu imesukumwa na kuongezeka kwa madai yanayohusiana na magonjwa ya mitindo ya kimaisha. Kulingana na NHIF, malipo ya matibabu ya dayalisisi yaliibuka katika nafasi ya tatu baada ya malipo ya matibabu ya ndani ama ukipenda inpatient na upasuaji mkubwa ama ukipenda major surgery. Dayalisisi ni aina ya utabibu unaotumia mtambo kutoa uchafu na majimaji kutoka kwenye figo zilizoharibika. Kwa baadhi ya wagonjwa wanaoathiriwa na magonjwa hayo ya figo, viungo hivyo muhimu huwa vimeharibika na kukosa uwezo wa kusafisha uchafu mwilini kwa ukamilifu. Mojawapo ya magonjwa hayo ni ugonjwa sugu wa figo. Sheria za NHIF zinawapa wagonjwa fursa mbili za dayalisisi kila wiki, kila fursa likigharimu shilingi 9,500 na ambayo ikijumlishwa kila mwaka imepelekea hazina hiyo kulipa shilingi 660,000 kwa kila mgonjwa mwenye mahitaji hayo. Kulingana na ripoti rasmi za serikali, watu milioni 4 nchini Kenya wameathirika na magonjwa ya figo. Magonjwa hayo husababishwa hasa kutokana na magonjwa ya shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari, huku shida hiyo ya shinikizo la damu ikichangia takriban robo moja ya magonjwa yote ya figo. Hazina ya bima sasa inalalamikia ongezeko la magonjwa yanayotokana na mitindo ya kimaisha, huku ikisema kuwa magonjwa hayo yanaisababisha kulipa pesa nyingi zaidi ya makadirio yake. Na serikali imepeleka mswada bungeni unaopendelea kila Mkenya zaidi ya miaka 18 kuchangia hazina hiyo. Mpango huo unawalenga zaidi ya Wakenya milioni 16 na kulingana na NHIF utaiwezesha kugharamia malipo yanayozidi kupanda. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.